Lau kama mngejua tunawaitia nini, mngekuwa mnakimbia mnapanga line. Lau kama, lakini Allah hajajalia. Hapo hapana, brother, umerudi nyuma. Eh? Haya, kaa usikize. Kama kuna mtu kuna swali jana nilikuwa nimetoa offer. Na hiyo ofa mpaka saa hii iko. Hakuna Mkristo aliyepatikana. Na nairudia tena. Kuna Mkristo alikaa pale akasema Ukristo ndio dini yangu. Mimi Muislamu nikarusha swali kwao na nika open kwa Wakristo wote mahali popote tu kwa Biblia imeandikwa Ukristo ni dini. Nikatoa ofa, nitatoa 10,000 shilling kumpatia kama zawadi kwa kuwa nakuwa ameniokolea nisiingie motoni, alafu mimi niwe Mkristo. Hiyo ni ofa nimeitoa jana na ijaondoka, iko. Na nikasema bahati mbaya ni pesa ilikuwa nimekusanya kulipa rent, lakini potelea mbali, nitamwambia landlord asubiri kidogo. 10,000 kwa Mkristo yoyote atakayetoa Ukristo ni dini, hata si ya Mungu. Ukristo ni dini kwa Biblia. 10,000 kama zawadi. Na hiyo ofa iko open kwa mtu yote ule. Kama unaye andiko fiti hiyo na kutumia kwa M-Pesa direct sasa hivi, alafu na mimi naokoka. Ayampe brother hapo. Hiyo ni ofa nimetoa bure tangu jana na leo na inaendelea. Mike iko wapi? Mpe mike. Habari yako?
Nzuri kabisa, mtoto wa Bishop.
Kwema.
Wema bwana.
Asante. Karibu sana kwa mkutano.
Nimekaribia na nimekusikiliza vizuri.
Ndio. Naam.
Ya kwamba jana ulitoa ofa.
Kabisa.
Mimi hata sitaki kuenda mbali sana. Maybe katika mazungumzo yako kuna kitu kidogo hakikueleweka vizuri.
Naam.
Kwa mfano, Ukristo ama Kristo ni jina la Yesu. Kwa hiyo mtu akisema Ukristo ni dini, huenda akawa anaweza kuzungumza hivyo alafu akakosa kufafanua Ukristo ni dini vipi, kwa sababu Yesu ndiye anaitwa Kristo, lakini Kristo huyu alikuwa na tabia yake.
Nani? Yesu.
Yesu sasa.
Mimi siko kwa mtu. Kuna Ukristo na Wakristo. Kuna Uislamu, kuna Uislamu na Waislamu.
Ukristo, Waislamu,
Waislamu ni wafuasi wa dini ya, na Wakristo ni wafuasi wa dini ya
Uislamu, Kristo. Sasa hapo dini ya Kristo,
ngoja. Kwa hivyo dini yako ni dini yako ni kwa hivyo Kristo ni nini?
Kristo, Kristo ni njia. Dini ni njia kwa Kiarabu, mwalimu wangu, sijui tunasumbuana nini hapo?
Mimi kama mwalimu sijauliza tafsiri ya dini.
Oh.
Hiyo nikiuliza mtanijibu.
Haya, sawa.
Kwa hivyo Ukristo ni dini au sio dini?
Ukristo ni dini.
Ni dini. Ubarikiwe.
Aha.
Na Uislamu
Uislamu nao pia ni dini kwa mujibu wa Waislamu, kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an.
ni dini, sio mujibu wa Uislamu. Kwa mujibu wa Qur'ani, Uislamu ni dini.
Kwa mujibu wa Biblia, Ukristo ni dini.
Tulia sasa.
Nimetulia.
Naomba hiyo andiko katika Biblia sasa kwamba Ukristo ni nini?
Ni dini.
Lete.
Sasa nikujulishe kitu kimoja kwanza.
Kabla unijulishe, kabla mpe nikuonyeshe.
Nikujulishe.
Msomaji, ngoja kidogo.
Ngoja nisome mimi, sio umenipa mimi nafasi.
Ngoja kidogo. Na mfano tu kidogo alafu narudi kwako na kukurudishia mic.
Sawa sawa.
Haya, naomba tuwe pamoja sasa. Niingie kwa maandiko.
Haya,
Haya, Quran sura ya 6 aya 126.
inasema na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu.
Naam. Rudia tena. Mpe. Quran nasema na hii dini ya hapo sifai kuongeza wala basi.
Uislamu kupunguza.
Sasa na wewe kama Mkristo, na wewe nitolee dini ya
Ukristo kwa Biblia 14:6, kitabu ni cha Yohana.
ndani ya kitabu gani? Lete. Thank you. 10,000 unaenda naye. Ukristo ukipatikana, Ukristo dini. Na Muislamu asemangi uongo.
Haya,
Na kutumia sasa hivi na usomee watu. You have received 10,000 Kenya money.
Mpaka saa wasomee. Soma andiko.
Haya, Waislamu na Wakristo, kuna mada hapa, mwalimu wangu anazungushia huko, gharama yake ni shilingi 20 tu. Unasoma mada unakuwa mwalimu na wewe. Shehe wazungushia, anayetaka atatoa sadaka yake ya shilingi 20 akapeleke nyumbani ujumbe wa Mungu. Na rafiki yako Mkristo pia mpatie, mchukulie, umpelekee. Inasema
9 9 now 9 ya
16, kumi na ngapi?
andiko lake hiyo imekoroga 9 now.
9, 14:6.
Haya.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya bwana mtoto wa bishop, nafikiri unajua ni nani anayezungumza maneno hayo.
Now
Kweli ni Bwana Yesu.
Yesu
Yesu unafahamu kwamba ndiye anayeitwa Kristo? Unafahamu kwamba Yesu ndiye anayeitwa Kristo?
Yesu ana sifa ya Kristo.
Yesu anaitwa Kristo.
Ana sifa because Kristo maana yake ni mti wa mafuta au kuhani au nabii kwa lugha ya Kigiriki. Wagiriki ndio wanaita mfalme kuhani, wanamuita Kristo.
Sasa basi
Mimi si Kristo kwa Yesu wala nini. Jamani, be serious. Na ujibu swali kulingana vile imeulizwa.
swali nimelipata vizuri na sitaki leo uende nje ya mada. Unajua juzi ulinizungusha zungusha hapa.
Naomba hivi kidogo, naomba hivi.
Ah.
Muhammad tunamweka pembeni, Yesu tunamweka pembeni.
Ndio. Ah.
Tunazungumzia Ukristo na Uislamu, sio Muhammad na Yesu.
Ah. Ndio. Ah. Aha.
Sio Muhammad na Yesu, ni Uislamu na Ukristo.
Mm. Ah. Ah.
Mimi kama Muislamu nimetoa aya ndani ya Qur'ani ikasema na hii dini ya, kwa hivyo kwa mujibu wa, kwa hivyo katika Qur'ani imethibitisha Uislamu ni nini na wewe ni dini gani?
Ah. Uislamu ni njia ya Mola wako. Ah. Ni dini. Mimi nimesema dini yangu ni Kristo. Ni Kristo.
Dini yako
Mbona umeanza kunizungusha kama juzi? Twende mbele baba.
ni Kristo ama ni Ukristo?
Ni Kristo, maana Kristo ndiye njia, si Ukristo. Ukristo uko mara nyingi.
Kwa hivyo Ukristo sio dini.
Ukristo ni tabia ya Yesu Kristo.
Hebu pole pole.
Ah.
Ulipoenda kuchukua kitambulisho wa Kenya, uliulizwa dini yako
Niliulizwa jina.
na dini?
Sikuulizwa.
Ukienda kuchukua passport unaulizwa dini?
Unaulizwa tu jina lako.
Dini?
Dini. Asijaenda kuchukua so sijui sana. Da.
Unapoenda kuchukua kitambulisho unapatiwa fomu,
Ah. Oh, unapatiwa fomu.
unajaza, unaulizwa dini yako ipi.
Ndio. Oh, sijaienda so sijui.
Ukienda kuchukua passport unaulizwa dini yako ipi.
Ah. Ah, sijaienda mwalimu.
Kwa pamoja eh? Swali sasa, unataka kusafiri kwenda nje, umeenda kwa migration, wataka passport, wakuulize wewe dini gani, utajibu nini?
Ah. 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 Dini yangu ni Kristo, nitawaambia hivyo. Dini yangu ni Kristo, maana ndiye njia.
Kuna dini inaitwa Kristo, sio tabia.
Kwa tabia za Kristo, Kristo anakuwa dini.
Hebu polepole.
Ah.
Kuna dini inaitwa Kristo katika Biblia.
Hakuna, ni unaitwa wafuasi wa Kristo wanaitwa Yesu.
Waislamu moja, Waislamu takbir.
Wafuasi,
Ngoja kidogo, mimi sina shida. Waislamu hawana shida na ufuasi wa Yesu ambaye ni wa Kristo. That is not my question.
wajua Yesu,
Ngoja, sisi Waislamu hatuna shida kabisa na Wakristo kabisa, hatuna shida na wao. Shida yetu Waislamu,
mko na shida na Ukristo. Na Ukristo sio dini.
ngoja kidogo.
Dini ni Kristo.
Waislamu takbir.
Dini.
Basi
Bwana mwalimu wa bishop unawapoteza hao watu.
basi, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Tulia nikuweke sawa. Tulia nikuweke sawa.
Nafurahi, nafurahi,
Mtoto wa bishop hufurahi sana kwa sababu kwanza Bwana Yesu anakutaka kama yule mwana mpotevu, mwana mpotevu.
nafurahi, nafurahi. Nasema hivi, bas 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 bas, tosha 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 tosha.
Ukristo nimesema sio dini. Dini ni Kristo mwenyewe. Yesu Kristo ndiye dini. Na ndio maana akaagiza watu wafanywe wanafunzi wake, wasiwe wanafunzi wa Ukristo.
Nasema hivi, ushajibu swali kabisa, na hiyo ilikuwa swali yangu na swali umejibu.
Maana Ukristo uko njia nyingi. Nishajibu swali. Ndio. Ah, nipe pesa zangu.
Umejibu kwamba Ukristo sio nini, na mimi nikuuliza kama kuna andiko lazima Ukristo ni nini?
Sio dini. Umeniuliza kama kuna andiko ambalo